Msingi namba moja na ndio msingi mama, kwanza ujue unachokitaka. Huo ndio msingi namba moja, ujue unachokitaka. Ukiwa umeingia katika mfumo wa kufanya biashara, lazima akili yako iwe inajua kupitia biashara yangu nataka nini. Ukiwa wewe ni mkulima, basi kadhalika kupitia fani yako ya kilimo na harakati zako za kilimo, akili yako ifokasi kupitia kilimo chako unataka nini. Basi hivyo hivyo kama ni dereva wa bodaboda, basi uwe unajua kupitia kazi yako hiyo ya bodaboda unataka nini. Ukishajua hilo, huo ndio msingi wa kwanza kuweza kuyafikia mafanikio yako kwenye jambo lako. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia jambo la saumu, wakati amewanadi na kuwaita waumini kwa ile aya maarufu kila mmoja wetu anaitambua iliyomo ndani ya Suratul Baqara, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Alipowanadi waumini kuwaita, enyi ambao mliokuwa na imani za sawasawa, mtambue kuwa kuna jambo la lazima kwenu mmelazimishwa nalo, si lengine bali mmelazimishwa kufunga. Lakini hilo si kwamba nyinyi ndio wa mwanzo kufanyiwa hilo, bali kuna wenzenu waliopita kabla yenu, nao pia walilazimishwa kufunga kama mnavyolazimishwa ninyi. Sio tatizo. Lugha imekuja ya taslia, lugha ya maliwazo, hilo sio tatizo. Lengo haya tutapata nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema la'allakum tattaqun, ili mtoke katika nafasi mliopo ya chini, mpande daraja, mfikie katika level la nyinyi kuwa wacha Mungu, level ya nyinyi kuwa wacha Mungu. Kwani ukishakuwa mcha Mungu ndo nini kinatokea? Kwa sababu inawezekana pia maswali yakapatikana. Swali la kwanza ndo lile, tumelazimishwa kufunga ili iweje? Tunataka tujue tunachokitaka, tunapata nini? Mtapata kufikia katika level ya ucha Mungu. Sawa, ndio kuwa mcha Mungu inatosha. Ukishakuwa mcha Mungu ni kinatokea nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, kwa kuwa mazingira yetu ya maisha tunayoishi, tunaamini tutakuwa na maisha mengine baada ya kutoka hapa, tutakufa, tutakuwa na maisha mengine. Kupitia maisha hayo tunachoomba kupata mwisho mwema. Ukishaupata mwisho mwema, basi maisha hayo utakwenda kufurahika nayo. Allah akasema wal aqibatu lilmuttaqin, mwisho mwema wa usika wake ni wacha Mungu. Na nyie mmepewa saumu ili muwe wacha Mungu. Lengo kutafutiwa nukta ya kwanza, mupate mwisho mwema. Lakini pia si hivyo tu, ukishaupata mwisho mwema kutakuwa na maisha mengine baada ya huo mwisho mwema. Allah akasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu watakuwa wamemiliki maisha ya mafanikio, watamiliki maisha ya mafanikio wacha Mungu. Na ndio maana mmepewa somo ili lengo mufike katika daraja hilo, mupate mafanikio ya akhera, lakini kadhalika muweze kuupata mwisho mwema katika kuondoka kwenu hapa ulimwenguni. Aha, kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala anatujuza mimi na wewe tupate kujua wakati tunafunga tunatafuta nini? Yaani ndani ya saumu wewe unataka nini? Lazima ujue. Kwa sababu kikanuni wako wataalamu wanasema idha kunta la ta'rifu madha turidu, idha kunta la ta'rifu madha turidu, ukiwa wewe haujui unachokitaka ni nini, basi fasayurshiduka al-akharuna lima yuridunahu thumma yaqna'unaka annahu ma turidu. Kuna watu wengine watakubeba wakukokote kwenye jambo wanalolitaka wao, kisha wakutosheleze wakuambie kwamba hilo ndio jambo unalolitaka wewe, kumbe la kwao hilo.
Kwa sababu wewe mwenyewe unalolitaka haulijui. Wakasema wa idha kunta ta'rifu ma turidu fasatamdhi qadaman duna taraddudi, na ukiwa unajua unachokitaka siku zote utasonga mbele, siku zote utaangalia lile unalokwenda kulitekeleza pasi na kusitasita. Yaani ukimwona mtu ana sitasita katika utendaji wa jambo, hajui anachokitaka ni nini. Lakini mtu anayeingia direct kwenye jambo kwa sababu anajua nini anataka. Kwa hivyo chunga sana katika kipengele hiko. Ukiwa hujui unachokitaka, kuna watu watakubeba wakukokote wakupeleke kwenye jambo wanalolitaka wao, alafu baadaye wakukinaishe wewe kwamba hilo nalo ndilo takwa lako, kumbe ni takwa lao wao. Wewe unaweza ukawa ni daraja au ngazi ili watu wafikie kwenye lengo lao. Msingi wa kuyafikia mafanikio yako kwenye jambo lolote lile, kwanza we mwenyewe uwe unajua unachokitaka ni nini. Ndugu zanguni watukufu wa Islam, twende tukamtazame Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi maarufu sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam hata aliposema kuhusiana na jambo la swaumu, akasema manswama Ramadhana, yoyote yule atakayebahatika akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna jawabu kule linakwenda kupatikana kupitia sharti hiyo. Kuna ghufira lahu ma taqaddama min dhambihi, huyu mtu anakwenda kusamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Angalia, kama utakuwa na wewe unachokitaka katika somo moja ya jambo unalotaka ni kusamehewa madhambi, basi utafunga, lakini ule ufungaji wako utakuwa tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi hii kuna vitu viwili ameambatanisha hapa katikati ambavyo sijaviweka, nimeviruka. Manswama ramadhana imana wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayefunga Ramadhani lakini kwa sharti kile anachokitaka kupitia Ramadhani, imana, anafunga kwa imani. Sababu iliyomsukuma afunge ni imani ya sawasawa, kwamba ile lugha aliyoitumia Allah subhanahu wa ta'ala, nyie waumini mmelazimishwa kufunga. Kwa hiyo imani yake ndiyo iliyomsukuma afunge, nukta ya kwanza. Lakini pia alipokuja wahtisaba, na kutarajia malipo, anataraji kupata malipo mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yakiwemo kufikia kwenye daraja la uchamungu, lakini pia kupata mwisho mwema kupitia njia ya uchamungu, lakini pia kupata mafanikio ya sawasawa kupitia uchamungu. Anayataraji hayo mazuri, anajua anachokitaka, basi ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Faida na natija ya somo yake, anakwenda kusamehewa sehemu ya madhambi yale ambayo aliteleza na kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala yaliyotangulia. Hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha mimi na wewe kwamba lazima kwanza ujue unachokitaka. Maana yake nini? Maana yake mtu yoyote atakayekuwa anafunga kwa lengo tofauti na malengo haya, ima kwa sababu anaona aibu, nyumba mzima mpaka wapangaji wake wote wapo katika somo, mpaka watoto wadogo wanafunga, ye kubwa zima lionekane linakula mchana, kwa lugha ya mtaani aitwe kobe, kubwa zima anaitwa kobe, yani maana yake anashindwa kufunga na hana dharura ya kisheria. Kwa uoga huo akaamua na yeye ajitose katika kinyang'anyiro cha kufunga, lakini kuwa soo la kuona aibu. Ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, hayupo, hawezi kusamehewa dhambi kwa mtindo huo. Lakini mwingine inawezekana yupo ukweni pale, anaona soo kwamba hapa watu wote wanafunga na mimi naonekana ndio mwanaume bora, nimeshachukua binti wa watu na familia hii inaniona mimi mtu mwema, ndio maana wakanikabidhi binti yao. Sasa sina kawaida ya kufunga, lakini kwa kuwa soo hilo, ili mradi wako hapo walijue kwamba na mimi nimo, anaamua afunge. Ndani ya nafsi yake, ndani ya moyo wake, nia yake kuua yake, hafungi kwa imani wala hakuna matarajio yoyote ya malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala anayoyatarajia. Basi kikanuni huyu hawezi kusamehewa madhambi yake kwa sababu wamekosea.
Lengo. Ndugu zanguni, kila mmoja kupitia matendo anayoyafanya, amali zake anazozifanya, sharti awe anajua anachokitaka kupitia anachokifanya. Na ndio maana katika msingi, miongoni mwa misingi ndani ya dini kuna kitu kinachoitwa ikhlas. Ikhlasi maana yake ni mtu kama anafanya ibada, basi awe anafanya ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu din. Na watu hawakuamrishwa katika mfumo wa ibada ila wameamrishwa wamwabudie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada peke yake ya kumwabudia Allah inatosha? Mukhlisina lahu din, ile ibada yake iwe imeambatanishwa mukhlisina lahu din, hali ya kuwa ni wenye kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dini yake, kwamba tunafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafunga kwa sababu Allah ameniamrisha nifunge, kivyovyote nitapata kile anachokitaka yeye Allah nipate. Na swali kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniambia ni swali, nitapata kwenye kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amenitaka mie nipate kupitia swala. Basi hivyo hivyo natoa sadaka kwa sababu kuna malipo ambayo yanayotakiwa yapatikane kupitia sadaka, na mimi ninatoa kwa agizo hilo. Basi kivyovyote kwa mtindo huo wewe utafikia lengo. Mukhlisina lahu din, ikhlasi. Ikhlasi hii ndiyo inayokwenda kutengeneza ile unachokitaka. Ukiwa kuna kitu unataka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia njia za ibada, basi fanya kwa ajili yake. Hata kama kuna wengine watakuwa wanakuzomea kwa namna fulani, wewe ona kwamba hapana, mimi hao sio shida yangu. Hata kama kuna wengine watakuona hauna maana katika jamii, wao sio shida yangu, mimi shida yangu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akinikataa kwenye hili basi sawa, nitakuwa sasa hapo nitakaa katika hali ya huzuni kwa sababu muhusika ninayemtaraji yeye ndo amenikataa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Yoyote man kana yu'minu man kana yarju liqa'a rabbih, yoyote anayetaraji akutane na Mola wake akiwa salama, falyamal 'amalan salihan, basi atende matendo yaliyo mema. Alafu wala yushriku biibadati rabbih ahada, kisha asimshirikishe Mola wake katika jambo la kumwabudia, asimshirikishe na kitu chochote. Unaona haya maneno, kama unaingia kwa undani haya maneno, unakuta kuna amri ya kuamrishwa wewe kutenda mema, lakini ndani ya amri ya kutenda mema na kuacha kumshirikisha Mungu, pamoja na amri hiyo iliyopo hapo, angalia ufundi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala umeegemezewa kwenye sharti. Yaani sharti yenyewe uwe wewe shida yako unahitaji ukutane na Mungu ukiwa salama. Ukiwa unahitaji ukutane na Mungu ukiwa salama, basi ukitenda mema kwa sura hiyo, yale mema yako yatakuwa yana natija. Maana yake hapo unajua unachokitaka. Lakini lau utakuwa unatenda mema unayoyatenda, lakini wala hauna shida ya Mungu wako. Mema unayatenda, lakini wewe shida na Mungu wako wala hauna. Kwa maana mimi nafanya kwa ajili ya Allah, hapana. Yaani wewe unafanya fanya tu, unakosea hapo, utakosea. Fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio inaitwa ikhlas. Hiyo ni ikhlas. Kwa hivyo tukitekeleza sharti hizi katika mifumo ya ibada zetu, tukiwa tunaswali tunataraji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa tunatoa sadaka, tunatoa zaka, tunakwenda kuhiji, lakini tunayataraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe salama mbele yake. Lakini tukiwa tunafunga kadhalika, imanan wahtisaba, tunakwenda kupata malengo na natija sahihi kwenye jambo la saumu na amali nyingine. Tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie, atuwezeshe kwa kuyatazama yale malengo tunayoyataka kupitia amali tunazozitenda. Tuyatazame kwa macho, hasa macho mawili. Vinginevyo tutafunga tukiwa tumeshinda na njaa.
Unaona bwana, Mtume anasema huenda ikawa hata mfungaji, unaona, hakuna anachokipata zaidi ya kushindana njaa na kiu tu, kakosea kwenye lengo tu hapo. Kwa ili tusiingie huko, tubaki katika lengo, lazima tuwe tunajua tunachokitaka ni nini. Tutaondokana na ile misingi ya ria. Usifanye jambo kwa ria, nataka fulani anione. Fulani hana malipo na wewe, hakulipi. Nataka fulani anione, anijue kwamba mie nani katika utekelezaji wa haya. Hana malipo juu yako. We sema nataka Allah anione, Allah atazame ninafanya nini, kwa sababu Allah ndio mmiliki wa malipo. Na hata kwa sasa katika sehemu ya angalizo dogo, sote tulioingia msikitini, sote tunaoswali, tunaofanya ibada mbalimbali, na sote tulioamua kuyaacha tulioyaacha na kuyafanya tunayoyafanya, sote uwe msingi wetu namba moja, tunafanya kwa ajili ya kutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturidhie, atuwie radhi, atusamehe, atuhurumie kwenye pale ambapo sisi tuliteleza. Bali insanu ala nafsihi basira. Basi kila mmoja anaingia msikitini hivyo. Na sisi kazi yetu kama maimamu, kazi yetu kama mashehe, kazi yetu kama maustadhi, tunapoona misikiti imefurika katika kipindi hiki, sio kipindi cha kutoa maneno mabovu. Watu wanaswali Ramadhani mpaka Ramadhani, au hawaonekani msikitini Ijumaa mpaka Ijumaa. Hii Ijumaa si ndio imekusaidia wewe kukuletea hao watu? Hiyo Ramadhani si ndio imekusaidia wewe kukuletea hao watu badala ya kuwafata vijiweni? Basi kazi yako wewe, toa maneno ili wabaki. Yaani maneno yako yawe yanaashiria kwamba yawaathiri wapate kubaki. Sio yale maneno yako ndio waone karaha, waone hata msikiti wenyewe ni kinyaa, kwa sababu bado wengine wamejengeka kana kwamba ule msikiti wanaposemwa na yule imamu wanaona kana kwamba ibada zile ni za imamu, mmiliki wake ni imamu, wanamsusia msikiti wake. Wa anna almasajida lillah. Na mtu anapoamua kumsusia imamu msikiti wake, bali wakati mwingine anasusa mpaka ibada yenyewe, kuanzia hapo aingia msikiti wowote aingii, kasusa kwa sababu ya maneno ya karaha iliyosemwa na imamu au maneno ya karaha yaliyosemwa na shehe pale. Kwa hiyo maana yake imemfanya yeye aone kinyaa misikiti yote, aone kinyaa ibada zote. Hapana, kama unajua unachokitaka hauwezi kuathiriwa na lugha yoyote itakayoletwa. Utaona kana kwamba hiyo lugha ni ya kwake, huenda lengo lake ni zuri. Wewe utamdhania tu kwenye dhana njema, lengo lake huyu ni zuri, anataka tuendelee kubaki. Hautomtuhumu katika tuhuma mbaya, lakini tahadhari lazima tuitoe sisi mashekhe tunaojiita mashekhe, tunaojiita maustadhi, tuangalie lugha za kuwabakisha watu misikitini. Kama Allah ametujalia kupata population ya watu, wingi wa watu kwa tablighi tuliosaidiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tuone huu ni msaada. Ilikuwa jukumu lako wewe umfate mtu nyumbani kwake, jukumu lako umfate mtu sokoni, jukumu lako umfate mtu kijiweni. Badala yake Allah amekuletea hapo hapo kijiweni kwako. Sema nao vizuri wabaki, tumia lugha nzuri wabaki. Na ndio maana hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anampa maelekezo na kumtuma Muadh bin Jabal aende Yaman kwenda kulingania, kufanya dawa, alimwambia katika miongozo, yassir wala tuassir wabashir wala tunaffir. Angalia hizo lugha, yassir wala tuassir, nenda kaifanye dini kuwa ni kitu chepesi, kuwa ni kimbilio la kila mmoja aone kwamba dini kumbe inawezekana na mie kufanya. Wala tuasir, usiende kwenda kutumia lugha watu waone kana kwamba dini ni mzigo kwenye maisha yao. Lakini si hivyo tu, pia kaangalie namna yoyote ile, bashir, wape habari nzuri nzuri za kuwafanya waipende dini, wapende kutenda amali njema, mpaka waone kana kwamba misikiti hii, kila mmoja aone msikiti huu bwana umejengwa kwa ajili yangu mimi tu, yaani mimi kukosa hapa haiwezekani. Yaani ajione hivyo, ajisikie fahari kwamba msikiti ni wake, umejengwa kwa ajili yake. Lakini pia wala tunafir, usithubutu watu waone dini ni sehemu ya kukimbia, Si mahala pa kukimbilia. Watu waone dini ni kimbilio, sio sehemu ya kuikimbia. Maneno haya naelekezwa au maelekezo haya anapewa Muadh bin Jabal ambaye ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio mfumo wa kuwalingania watu. Lakini leo hii zimeibuka jazba, yani mihemko ya mashehe imekuja juu katika kuhakikisha wanatoa lugha wanazozitaka wao, mpaka inafika wakati mtu anasutwa, anasutwa, mtu anachambwa, anachambwa, yani mpaka anajisikia kwamba anajisikia vibaya. Unamchamba Muislamu mwenzako hivyo vipi? We una makamilifu gani mwenyewe? Unayo mapungufu yako. Huyu kama mwanadamu anakosea, basi muelekeze kwa namna nzuri. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, muite kwenye njia ya Mola kwa namna nzuri, kwa busara na lugha zilizokuwa salama. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi pamoja na wewe unayenisikiliza hivi sasa kwamba moja ya jambo la kuingia kwenye mafanikio ya sawasawa kwenye jambo lolote unaloliendea kwenye maisha yako, hakikisha kwanza uwe unajua unachokitaka. Iwe wewe ni maamuma, muda mrefu ulikuwa huna habari na msikiti, leo umeingia msikitini. Wakati unaingia msikitini, uwe unajua unachokitaka msikitini. Lakini wewe pia imamu, wewe kwa muda mrefu ulikuwa unaswali na watu wawili, leo hii msikiti fulu umejaa. Dawa yako unayoitoa uwe unajua unachokitaka. Unataka hawa watu waendelee kukimbia